Hey guys, assalamu alaikum, habari zenu, karibuni sana katika channel yangu. Kwa jina naitwa Warda na leo nitaonyesha ninapopika biriani ya samaki. Ni tamu mno, unachotakiwa kufuata ni maelekezo na uwe na mahitaji yote husika ili ukamilishe upishi huu wa mixed seafood biryani. Ukitumia samaki aina moja pia biriani yako itakuwa nzuri. Kwa hiyo mimi nina samaki wa mapande, nina prawns na nina ngisi. Na baada ya hapo utachukua kitunguu swaumu ambacho kiko tayari umekitwanga, weka kidogo kidogo kwa kila aina ya samaki utakayotumia kama unavyoona. Na baada ya hapo chukua viungo vingine ambavyo ni all purpose seasoning, tangawizi ya unga, pilipili manga ya unga na binzari ya manjano ya unga. Vichanganye kwa pamoja na utaweka kidogo kidogo kwa kila samaki. Utaweka kwenye samaki wa mapande kama utatumia na prawns na ngisi, au kama ni samaki aina moja tu utaweka. Ni spice nzuri sana, inaleta flavor nzuri katika samaki wako. Yaani hata kama ukikaanga samaki peke yake peke yake bila kuja kupika kwenye biriani pia ni spice nzuri sana. Na baada hapo utachukua limau au ndimu utakamulia kwa kila samaki. Na baada ya hapo changanya vizuri ili viungo vipate kuingia kwenye samaki. Kwa hiyo utachanganya vizuri kwenye samaki wa mapande kama utatumia wa mapande, kwenye prawns, kwenye ngisi hivyo hivyo. Kama unavyoona hivyo ninavyofanya kwenye video. Na samaki wakiwa wameshaingia viungo vizuri, tutawacha kwa muda dakika 15 mpaka 30 ili viungo viingie zaidi ndani ya samaki upate ile flavor baadaye kuja kukaanga. So tuendelee na shughuli nyingine ya kukaanga viazi, vitunguu, si unajua tena habari za biriani. Kwa hiyo utaweka mafuta yako ya kukaangia kwenye kikaango, kaanga zako viazi, mafuta yakipata moto. Kama unavyoona, kukaanga viazi kwenye biriani kuna faida nyingi. Viazi vinakuwa havivurugiki baadaye kuja kuweka kwenye mchuzi, vinakuwa na taste nzuri, vinakuwa na rangi nzuri. Kwa hiyo kuna faida nyingi za kukaanga viazi, sio lazima kama hautapendelea. Na viazi vyako vikiwa viko tayari vitoe, hata kama bado kidogo labda havijaiva kwa mbali, vitakuja kuivia kwenye mchuzi kuja kuweka. Na baada ya hapo utachukua vitunguu maji ambavyo umekwisha vikatakata, utaweka katika mafuta yako navyo vikaangike mpaka viwe vya brown. Havitakiwi kuwa vyeusi tu, maana vikienda katika weusi vitaleta uchungu ndani ya biriani yako. Kwa hiyo vikishakuwa dark brown fulani hivi, nice and golden brown, vitoe. Vitaleta rangi nzuri kwenye biriani yako bila kuleta uchungu, lakini vikizidi zaidi vitaleta uchungu ndani ya biriani yako. Na baada ya hapo chukua samaki wako ambao wako marinated, viungo vimeingia vizuri, wakaange mpaka wakaangike vizuri, waive kabisa, ndio inavyotakiwa wawe nice and brown, ndio uje kuwatoa. Kwa hiyo utasubiri waive pande ya chini, kisha kuwa tayari, kisha kuwa brown, unageuza upande mwingine, unasubiri kisha kuwa tayari, unatoa samaki wako. Baada ya hapo utachukua prawns wako pamoja na ngisi utakaanga. Kwa hiyo sio lazima kuwachanganya kama mimi ninavyofanya, unaweza ukawakaanga tofauti. Ila ngisi ukiwakaanga kuwa makini kwa sababu wanaruka. Kwa hiyo ndio hivyo, nimewatahadharisha kabisa. Kwa hiyo utawakaanga mpaka waive, wawe nice and brown pia ndio utakapowatoa. Na nishamaliza kukaanga, naenda katika stage nyingine ya upishi wa wali wa biriani na rojo lenyewe la biriani, chuzi la biriani. Tuanze na wali. Chukua mchele, mafuta, chumvi na maji. Chemsha mpaka mchele ukaribie kuiva, uwe umebaki kiini kwa mbali, bado mbichi kwa ndani. Ndio unavyotakiwa. Kwa hiyo njia ya kwanza unaweza ukaweka maji mengi afu baadaye ukaja kuchuja maji kama hauwezi kukisia maji. Njia ya pili, weka size ya maji unaona kwamba haya yakikauka mchele wangu hautaiva kabisa. Kwa hiyo utatumia njia moja kati ya hizo. Then chukua sufuria yako nyingine, weka mafuta kidogo kama unavyoona. Weka tu mafuta ya kutosha, itakuwa vizuri kwa ajili ya roast likaukie yani. Kwa hiyo utachukua kitunguu saumu utaweka kama unavyoona.
Na utakikaanga hicho kitunguu saumu mpaka kianze kubadilika rangi, kiwe rangi ya brown. Then utaandaa nyanya zako 3-4 hivi, utazimenya na kuzikatakata vipande vipande au utasaga katika blender. Vitunguu vikishakuwa brown kama hivyo, utamimina nyanya zako kama unavyoona, na utaacha vijipike mpaka utaona vimeanza kupungua hiyo mchuzi wake wa hiyo nyanya. Ndio tutaendelea na process nyingine ya kuadd vitu vingine. Na kama unavyoona yale maji ya nyanya yameanza kupungua na nyanya zimeanza kuiva. Chukua biryani masala kijiko kimoja, weka katika mchanganyiko wako, changanya vizuri. Chukua maziwa ya mtindi vijiko 3, weka katika mchanganyiko wako, changanya vizuri. Lakini vyote hivi inategemeana na size ya biriani yako utakayopika. Kwa kama utakuwa umepika nyingi zaidi, itabidi viongezeke labda kwa kidogo. Na baada ya hapo utachukua vile vitunguu maji ambapo umeshavikaanga, utaweka katika mchuzi wako wa biriani kama unavyoona, pamoja na viazi. Na baada ya hapo utaacha sasa mchuzi wako uive mpaka ukaukie, iwe rosti kavu kabisa, kusiwe na hiyo supu kabisa, yani vijikaange. Kwa wale mafuta ya kutosha ulioweka ndio yatakaanga mchuzi mpaka uwe mkavu. Na baada ya hapo chukua rangi kama ni ya njano au ya orange, weka kiasi kwa ajili ya kuja kuchanganya katika wali wako. Kwenye biriani ya kuchanganya, ukiweka rangi, biriani yako inakuwa na mvuto zaidi, inakuwa na rangi mbili tofauti, rangi ile ya mchuzi na rangi hii artificial kama ni orange, itapendeza zaidi. Usipoweka pia hakuna tatizo, biriani yako itapata rangi kutokana na mchuzi ulioweka, itapata unjano unjano fulani hivi. Na baada ya hapo cheki wali wako kama uko tayari. Na kama nilivyosema awali, hautakiwi kuiva 100%. Utaucheki kwa kuuminya kama hivyo, unatakiwa ubaki na kiini kwa mbali kama hivyo unavyokiona, ili ukija kuweka na mchuzi sasa, ukiendelea kwa jikoni hautakuwa bwabwa kuorojeka. Then mchuzi nao unatakiwa uwe mkavu, ile supu yote ya nyanya iwe imekauka, kwa hiyo iwe rosti kavu. Hata kama ukiwa unapika biriani ya nyama, kama unataka umix, hakikisha chuzi lako limekaukia kabisa. Na huu ndo muda mwafaka sasa wa kuchanganya kila kitu pamoja. Ikiwa kila kitu kiko tayari sasa, mchuzi uko tayari, umekaukia vizuri, wali uko tayari, umeiva vile ninavyotaka. Kwa hiyo nitaupunguza kiasi kwa ajili ya kutumia kuweka layers, yani iwe wali chini, mchuzi samaki, wali tena, mchuzi samaki, hivyo hivyo pamoja na rangi. Then unakuja kufunika, unasubiri sasa biriani yako na wali pia uive vizuri, ukaukie vizuri. Na katika kutengeneza mchuzi unaweza ukatumia tomato ya packet, ile tomato puree, ukaweka katika mchuzi wako. Inarahisisha kwamba mchuzi wako unakuwa mzito mara moja, au labda kama una haraka kukaukia, haukauki mara moja, unataka ukauke mara moja, ukiweka ile tomato packet inasaidia unakuwa mzito, kwa hiyo kukauka kwake inakuwa ni mara moja. Na pia ikiwa inajikaanga na yale mafuta inakuwa mkavu na kuwa rosti zito. Hata kama utakuwa hauchanganyi, sio biriani ya kuchanganya kama hii mimi nilopika leo, lakini biriani yako itakuwa na rosti zito, ina rangi nzuri, pia inaipa rangi nzuri kwa sababu ile tomato ya packet inakuwa na rangi ambayo imekolea zaidi nyanya yake. Kwa hiyo ukitumia ile itakuwa vizuri zaidi kama utapendelea. Usije ukaweka mafuta. Mafuta yametumika kwa ajili ya kukaanga biriani, ilo chuzi ili lisipate kuganda chini na likaangike vizuri. Kwa hiyo hayana haja, hayana umuhimu tena. Kwa hiyo baada ya hapo chukua kotimiri, nyunyizia kwa juu, na baada ya hapo utafunika na kuacha viive kwa muda dakika 15 au inategemea na size ya biriani yako. Na huu ndio muonekano wa mwisho wa chakula changu, mixed seafood biryani kiko tayari, ni kukipakua na kukienjoy.
Kwa mimi ninavyoona biriani ya kuchanganya ukimimina moja kwa moja inatoka vizuri kushinda ukitumia mwiko, labda sufuria iwe kubwa tu. Kwa hiyo guys, sina la zaidi. Huu ndio mwisho upishi wa mixed seafood biryani. Ni tamu tamu balaa, imekosekana sambaro tu hapa, ningeenjoy biriani yangu samaki. Unaweza ukapika biriani aina yoyote kwa kutumia njia hii, ikawa ya kuku, ya nyama kawaida, au kama wewe ni vegan ukapika ya veggie. Na sina la ziada zaidi ya kuwaomba msisahau kusubscribe kwa ambaye bado hajasubscribe, kulike na kucomment kama utakuwa na chochote cha kuniambia au kuniuliza. Tutasikilizana tena inshallah siku za karibuni. Kwaherini. Bye bye.